Hey, vipi vipi? Umesikia hiyo mambo ya Lamu culture?
Nimesikia.
Umeyasikia?
Nimesikia.
So nasikia raundi hii sijui analeta Q-Chillah. Sijui kama hebu songea songea songea. Songea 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 songea. Ah, sasa nakupata vizuri sana. Nasikia raundi hii, unajua nimesikia sijui ni tarehe 24 mpaka 26. Na nasikia msanii wenye wanamleta ni Q-Chillah. Sijui kama unamjua Q-Chillah.
Q-Chillah namtambua.
Unamkumbuka kwa wimbo wake gani? Kama kwa sababu ni kitambo, siku hizi nasikia anaimba taarabu bwana.
Q-Chillah nimemsikia lakini ngoma zake siwezi kumbuka. Lakini nishawahi kumsikia.
Unakumbuka wimbo ambao aliimba na Mheshimiwa Temba? Sijui ameimba amekoma amekoma amekoma. Sasa kuna ile verse Q-Chillah ambayo alipiga na Mheshimiwa Temba, sijui kama unaukumbuka huo wimbo.
Wimbo naukumbuka.
Basi sasa hapo Q-Chillah alikuja akapiga ile verse ya mwisho, hakutaka sijui kuambiwa na nani. So sasa hii nasikia mazee Lamu culture ati Q Chief. Siku hizi kwanza anajiita Q Chief. Ati yeye ndo anaonekana ndio anakuja ati kututumbuiza Culture Day. Sijui unaona vipi? Sijui itaweza ama raundi hii haitaweza.
Na kwa maoni yangu culture yaeza kuwa sawa, lakini hapo kwa msanii Q-Chillah naona sijui ni budget, walikuwa hawataki budget kubwa, lakini kwa huo msanii naona hapo amefeli.
So unasema kumleta Q-Chillah haitasisimua watu bwana. Kwani watu wampendi Q-Chillah bwana? Unajua sijui wanataka kufanya mambo ya Kiswahili Swahili. Unajua Q-Chillah siku hizi anaimba taarabu akiwa na ule inaitwa nani, Khadija Kopa. Unajua ule mwanamke anapenda kusuta suta watu hivi kwa zile nyimbo zake. Sasa hebu imagine mleta Q-Chillah na kuna wasanii wakubwa mazee hata huko Kenya, maybe Tanzania, sijui maybe wewe ungesema aletwe nani?
Wangetafuta msanii hata kama ni wa Kenya, ingeleta kuna wasanii wakubwa ambao hawajafika Lamu, watu kama kina Khaligraph Jones, kina Nyashinski, Sauti Sol. Hivi bana kwenda kutafuta Q-Chillah, naona sijui maoni yao yalikuwa gani, lakini mi maoni yangu naona Q-Chillah hangefaa kuja kwa hilo tamasha.
Nasikia watu wameisubiri sana sana hiyo tarehe ngapi? Tarehe 24 sijui mpaka tarehe 26, lakini nasikia kilele cha ngoma kitaishi hapo Mpeketoni, na kama ilivyo tu julikana kwamba Q-Chillah atakuwa akitumbuiza watu wake. Nasikia pia kutakuwa na mashindano ya watu wakiwa wamebebwa kwa punda. Nasikia pia kutakuwa na mashindano ya mapishi. Sijui hayo unayaonelea vipi?
Hayo mengine yako sawa, ni siku ya culture, na hiyo ndo culture ya Lamu. Shida ni hapo kwa matumbuizo hapo kwa Q-Chillah, lakini hayo mambo mengine yote mi naona yako sawa.
Kwa hivyo hayo mambo mengine wewe unaona yako fresh barida, hayo mengine unaona yako poa, lakini sasa hii ya kusema kwamba analeta ati Q-Chillah, hapo ndo unaona mimi wamefeli. Lakini nilisikia huko Mpeketoni pia culture ya Kigiriama pia itakuwa ambayo haijakuwa for long, na pia nimesikia pia hii culture ya nini ya Kikamba pia itakuwa. Unajua last time imekuwa haiko, so unasikia huku pia hizi kabila kabila zingine mpaka Wataita, nasikia raundi hii wako na bajeti yao.
Nimesikia jambo kama hilo, na hiyo sioni ikiwa ni mbaya. Waje waoneshe tamaduni zao. Hiyo ndio maana ya Culture Day.
Na sasa wewe mwenyewe umeamua vipi? Wewe utatokea kwenda kumwona huyo Q-Chillah ama wewe mwenyewe utasema kwamba hapo kwa matumbuizo utakosa?
Kiukweli mimi upande wa Lamu sitaweza kufika sababu sina ile, yaani sitaweza kufika kwa huo wakati, labda hiyo ya Mpeketoni naweza nikafika, lakini Lamu sababu sasa mimi sio shabiki sana wa Q-Chillah.
Angeleta mtu mwingine, msanii mwingine, ingeweza kufika, lakini kwa Q-Chillah naona sitaweza kutumbuizwa.
We. So mazee, watu wangu bwana, kutakuwa kuna hiyo Lili Culture Day na itakuwa hiyo Novemba tarehe 24 bwana. So